Hivi wewe unavyodhani sasa hivi ungekuwepo kipindi unaambiwa kwamba mtu kapiga bahari fimbo, bahari ikapasuka, alafu wana Waisraeli wakapita pale, ungeamini? Ingekuchukua muda mrefu sana kuamini na usingeamini kabisa, kwa sababu huenda huyo mtu unamjua, na hizo story ukiziingiza kwenye akili za kawaida haziji kabisa. Ndio kinachotokea sasa hivi kwa huyu pasta, sawa eh? Hiki kinachotokea hakina tofauti na huyo mtu tunaona ambaye alipiga bahari watu wakapita, bahari ikagawanyika. Kwa sababu ukiingiza akili tu ya kawaida ndio unapoiharibu dini. Dini jaribu kuwaza kupitia imani. Yaani dini ni sehemu pekee panapokaa dini ni imani. Na kama una imani unaamini kabisa kwamba pasta alipuliza na gesi ikaja. Haya mambo ya imani. Lakini ukiingiza akili ya kawaida ndio utaona huyu pasta anazingua. Ndio yale yale ambayo tunaambiwa kwamba mtu alipiga bahari, bahari ikapasuka, watu wakapita. Akili ya kawaida hilo swala ni gumu. Na sasa hivi unakubali tu kwa sababu iko kipindi haujakuwepo. Ndio yale mambo ulikuwepo, lakini sasa hivi upo. Kwa hiyo una wakati wa kumbishia huyu nani, huyu pasta kwamba hajapuliza. Lakini ukileta tu kwenye imani, kwa sababu ni mtu wa Mungu, muda wote yuko anahubiria mambo ya Mungu, unasema ili swala kwa mambo ya imani linawezekana. Ndio kinachotokea sasa hivi walimwengu baina na huyu pasta. Wewe kinachokufanya usiamini kwamba huyu pasta alipuliza nani gesi ikaja ni nini? Kwa sababu gani uamini? Kwa sababu unamjua na huenda una story, unasikia sio alisoma wapi, sio mtoto wa nani, sio mtoto wa nani. Ndio maana unakataa kumwamini. Lakini unapoambiwa kwamba mtu alipiga bahari akapita, unavyo vitu vingi vya kukufanya uamini. Kwanza utasema unamjua, ulikuwepo, haujakuwepo. Hayo mambo yanawezekana kwenye imani. Dini sehemu yake ni imani. Unapotokea tu unaingiza akili ya kawaida, lazima uzue taharuki. Dini ni imani. Kwa wenye kuamini, endeleeni kuamini kwamba huyu alipuliza na gesi ikaja. Kama mnavyoamini kwamba mtu alipiga bahari watu wakapita. Ukitumia akili ya kawaida unatakiwa ukatae yote, kwamba we bahari inapigikaje bwana mtu akapita we. Ndio uje uikatae gesi, kwamba gesi ukipuliza, bwana pasta alipuliza gesi ikaja, twende nalo pasta. Sisi tunakuelewa, tunakuelewa. If we know, we know and we know.
Unanipigia simu, unaanza kucheka. We mtoto wa Pastor Tony. Nini? Ndio mimi mtoto wa Pastor Tony. Nini shida? Eti kwa hujasikia kilichotokea? Sawa, nimesikia. Ehe, kwa hiyo bado ataendelea kuwa baba yako wa kiroho? Ndio, ataendelea kuwa baba yangu wa kiroho na mimi ni mtoto wake wa kiroho. Ehe, kwa hiyo unaonaje hapo? Yaani nikusaidieje hapo? Yani like ni babangu wa kiroho na ataendelea kuwa babangu wa kiroho. He, wewe kweli? Ndio, madam, ndio. Kwa hujakasirika alivyoongea about ladies? My dear, tunatofautiana moyo. Wewe unaweza ukasikia kitu ukakasirika, ukachukulia personal ukakasirika. Mimi nisikasirike, tunatofautiana, okay? Kwa hiyo the fact kwamba wewe umesikia umekasirika haimaanishi kwamba na mimi nitakasirika, okay? Tunatofautiana. Na kitu kingine kikubwa zaidi, yule ni mwanadamu. He is not perfect. Ana damu kama wewe, ana nyama kama wewe, ana moyo kama wewe. Kwa hiyo kukosea ni anakosea, na pia ana hasira kama wewe. Okay? Kwa hiyo habari za kusema kwamba sijapenda, sio ni hujapenda wewe, usini include mimi mama. Baba, usini include mimi. Yaani nitoe kwamba umeamua kukasirika, it's you. Niache. Okay? Hey, acheni kupressurize watu. Yaani sio kila mtu yupo kama wewe, sio kila mtu atakasirika, sio kila mtu atapeperushwa au atatetereshwa. Wengine tunajua tulipotoka, Tunajua mafundisho yake yanavyotufanyia, tunajua the way we trust God, tunajua venye tumebadilika kupitia mafundisho yake au kupitia Mungu anavyomtumia kwetu sisi.
Unataka mama, gesi imeniishia, gesi imeniishia mama, sina, niombee gesi katika jina la Yesu. Gesi ijaze hapo. Okay. Gesi jijaze hapo, gesi zijaze hapo. You can cook now, you can cook now my daughter, you can cook now my daughter. God damn it, God damn it. Bwana sinema, bwana sinema la Nigeria. Kuna deki. Au inaitwaje ile sinema ile movie ya nini ile? Escape from Sobibor hiyo. Au Prison Break.
Da, kweli akili nywele. Bwana, hata usipokuwa kontawa hivi vitu unashindwa kuvidefine. Eh? Yaani hata usipokuwa kontawa. Eh? Oi. Sasa bwana, mama, unajua yule mwanamme alizaa na mtu nini nini, kwa hiyo yani mimi nataka nirudia nioe. Tutoe tuombe mwanangu, funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yule mwanamme arudi mikononi kwa Skola na amoe Skola, wapate mali nyingi, waweze kusimama, wazae watoto wako, wang'ae na kutakata, wasimame katika imani, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Skola akawe kichwa na sio mkia. Skola akasimame kama mwanamke Bwana, kama walivyosimama wanawake wa Kiebrania Bwana. Basi Bwana usimwache binti huyu, katika jina la Yesu. Skola, pokea, pokea Yesu, pokea. Bwana Yesu amesema utafanikiwa na utaweka ile pesa kwenye ile mpesa. Ile mpesa ni 07 ngapi ngapi? Nani? Anastasia John Skola, Bwana amesema wewe ni kweli ni mtu wake na utafanikiwa katika imani yako. Endelea kumtumikia Mungu kila wakati na Mungu hatakuacha kamwe. Hallelujah. Hallelujah. Receive it in the name of Jesus Christ. Amen. Amen to the Lord. Okay? Na kuachia mstari wa Biblia, Zaburi 23 inasema, sure goodness and mercy shall follow you in the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Pokea. Amen kubwa. Amen kubwa. Oi. Hata usipokuwa kontawa, hata usipokuwa kontawa uelewi mipango ya mji. Eh? Oi. Acheni masiara bwana. Acheni masiara kidogo. Hivi I want to ask, najua kuna watu mtanichamba hapa. I want to kama sisi. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Sikizeni niwaambie watu wa Mungu, haimaanishi ukiwa mchungaji kwamba hana dhambi, ni uongo. Ni uongo. Nawaambieni ukweli. Wachungaji na wenyewe wana dhambi zao. Watu wanaomba sadaka ya kujimaliza, sadaka ya kujimaliza. Watu wanatoa sadaka wakimaliza hapa hawana hata nauli. Sadaka za kujimaliza, sadaka za kujimaliza. Hivi kweli mtu unawezaje kujimaliza hadi ukakosa chakula? If it's not a mind game, what is it now? Sadaka ya kujimaliza, ujimalize ukose hata hela ya kununua mzigo wa kipodozi. Mtaniangalia hapa mdau nisipokuwa na bando. Guys, nimesema nifanye short list. Nisiongee sana. Nitoe point tu za maana kwamba hivi we are all good Christian before the world. Sawa, before the God. Tunamwamini Mungu, tunampenda Mungu. Sawa, tuheshimu Mungu. Tusiheshimu mali. Kama wewe ni good Christian unajua kabisa hapa duniani ni njiani tunapita, kwamba Mungu anatuandalia makao mengine. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji huwezi ukaongea proudly, I have a machine. I have a machine. I don't drive car. So what? Hiyo inatufundisha nini kwenye maneno ya Mungu? Hiyo inatufundisha nini kwenye maneno ya Mungu? Wewe una machines, hauna inatufundisha nini kwenye neno la Mungu sisi ambao tumekuja kujifunza? Na sisi hao hao ndio tunaendesha hizo nini? Hiyo inatufundisha nini ukiambiwa wewe una magari mengi sana mpaka unaogopa serikali? Unatufundisha nini sisi? We are here to learn. We are not here to hear your bragging about what you have, bragging about sijui utajiri wako, bragging about who you are. Hatujui sisi, hatuhitaji kujua. Alafu mchungaji unajibujibu nini? Mchungaji mkubwa una wafuasi kibao, unajibujibu nini? Ndio unakuja kutupambanisha na sisi sasa ambao tunaweza kujibizana. Maana wewe ni mchungaji mkubwa, you drive a machine. Your level of education is a top tie. Unatujibu nini sasa sisi kajambarani? Maana si watoto wa mbwa. Yaani jibu ni kujibu. Sisi watoto wa mbwa. Sio, unanielewa? Watu tumesoma huko nini ukawe Uswahilini. Level of education kayumba. Level of education kayumba, what do you think? Okay? Nini tunachokipanda ni nini unajua? Tunachokipanda ni nini? Tunachokipanda ni nini huu? Toyota, not machines as you do. Dadeki.
Bumper side to side tunakujibu sisi watoto wa Kayumba sisi hapa sisi. Watoto wa kiuni yani tunakujibu. Come on man, if you really top tie, deal with your top tie. Leave us sisi Kayumbas. Wauni wakawe huko. Mfano mimi nimekulia hapo kwa Uswahilini kati hapo kwa amani. Wauni ambao tumekuwa tu just tumeingia kwenye imani, tunamwamini Mungu, tunasali. Afu we humble ourselves before the Lord. Come on. Dadeki. Wauni afu tumeshamrudia Mungu. Afu Mungu ametukubali. Lakini hatuna nyingi, tuna viduchu. Afu vinashtua fulani vitu, unajua viduchu vya watoto wa Kiswahili vinashtua gaga hivyo. Magari ni vyombo vya moto tu. Somebody should hire a PR. I'm sorry to say this, but that woman should hire a PR. Sitaki kutaja majina lakini mnanielewa. How can you say, you know, I have so many cars until naogopa serikali? My dear, hire a PR to control you what you talk in the social media, because the prediction from people is different. You might have money, yes, but you don't know what you talk in front of people. Pesa sio kila kitu. Wewe unaweza ukawa una pesa, tunakubali. Tunakubali. Umetuzidi sana, tunakubali. Sio wengine tu ni watu ambao tu vichenga unga chenga unga, yani tunaunga unga, chenga unga chenga unga ndio tunapata hela kamili. Ndio shughuli yetu. Ndio shughuli yetu kwenye maisha. Tupate kipodozi hiki wakala huyu nini nini tusogeze. They need a PR. When you are a big person to the platform, you need a PR. Tena platform ya watu, tena watu wanaoabudu, you need a PR. Public relation manager ambaye atakwambia what to talk, what to say in front of people, do's and don't. Do's and don't. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Of course. Of course. Alafu kiburi cha wai na kiburi cha pesa kisitufanye nini? Jamani, sikiza, kuna watu ambao washakuwa rich people ambao hawajui. Hawajui kama kesho wanaweza kufulia, wamefall kwa ajili ya viburi. Wamefall kwa sababu ya madharau. Wamefall. I don't call siiti fall mpate mchu. Why do you come here provoke us? Because tunaonekana kama ni watu wanyonge. You don't drive a car, you drive a machine. We drive cars majority. Mimi naendesha ma Toyota tu. I don't have money for a machine. I have money for Toyota. So why you mock me to drive the new that a normal car by just a word inatoka mdomoni mwako? Neno lako moja linaweza likani put down. Neno lako moja linaweza lika naniu likanizoofisha. Sio, unanielewa? Juma Lokolo umeingia. Neno lako moja linaweza likanitwanja mstari. I'm a good Christian. I'm a believer of God. Usiniambie mimi sina gari na eti siende, sina mashine, ndiyo nina gari. Kitu gani mnapata vitu vidogo vidogo tu? Vitu gani mnapata tu vitu vidogo vidogo tu vinawapagawisha, unapata kichwa. Kwamba una followers, kwamba una nini? No way bwana, mtumishi wa Mungu unatukosea. Kibali kisione kwamba we are better more than others. Kibali kisitufanye kwamba wewe ni msafi wa roho. No way. Pata pesa tujue tabia yako 100%. 100%. Biblia inasema yaacheni magugu na ngano. Bwana shamba akija wewe ni nani? Bwana shamba akija atayatapanya. Wewe ni nani ambaye unakuja kuyatapanya kabla ya bwana shamba? Wewe ni Mungu? Wewe ni kama sisi. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Stop talking about positions kanisani. Stop. Wewe kama ni judge, cheo chako kitamkwe mahakamani. Kama wewe ni judge, cheo chako kitamkwe mahakamani. Kama wewe ni director CRDB, sijui NMB, sijui nani, board of directors, kitamkwe ofisini kwako, not in front of the altar of God. Kinatusaidia nini zaidi ya kugawanya watu na kuwafanya wanyonge? Nenda pale kwa Mamposa Jumapili, watu waliotoka wameshika yale maji ni watu wa kawaida. Ni watu wasio, wengine wametoka mavijijini huko. Wewe unakuja kusema who are you?
Kwani matajiri wanatoa sadaka kivyo? Una expect tajiri aje kukupa wewe? Tajiri ataenda pale anapopataka, sio kwa sababu ya ushawishi wako, sio kwa sababu ya mahubiri yako. Ndio maana Mbezi Beach kuna matajiri wanatoa 60, 70 pa Sunday. Wewe unapata milioni 70 kwa Jumapili moja wewe? Taasisi zile hazimconvince tajiri kwenda, wanaokuja ni hao watu wa kawaida. And then don't new. Usiongelee watu wa kawaida kabisa, ni sisi tunaotoa. Ni hao hao wa chini, wauza nyanya, wauza nini, ndio hao believers wako. Guys, makanisa yamekuwa mengi. Apa, pa, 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 pa. Apa, pa, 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 pa. Wasafi wa roho, judges of the world. Yule anakunywa pombe, yule sijui nini. Wewe, kwani nikinywa pombe kuna shida gani kama silewi? Ndio imani yangu inaniambia, hasa kama nikija kanisani ili unisaidie wewe nisinywe, wewe tena unaanza kuniambia mimi ni mnaniu. Can you sit me with the same table? So what can I do now? I'll left. Nitaondoka sababu umeshani nini? Msijifanye nini ni wasafi wa roho. I don't get it. Maisha yangu yaendeshwi na sadaka. Wewe maybe yes, you have big business, I understand. But ni hivi, maybe source capital imetokea wapi? Capital ndio makusanyo yalianza, afu ndio maybe ukaenda ukazalisha huko. Usitukane watu. Be humble. Wewe kama ni pastor, wewe kama ni mchungaji, when you in front of the altar of God, uko kwenye madhabahu ya Bwana, usitukane watu kwa vile tu una compassion ndani yako ya kupendwa, sio watu wamekukubali. Nisikilize, kuna dini yayo. Kuna vitu vinakuja unakuwa denied in life. Kuna downfall. Kuna downfall. Leo nimesema niongee jamani. Watoto wa kiuni ndo zetu masela. Sijui unaelewa. You are level and nani iko nini nini, lakini oya nini huyu? Oya pastor, umetokea Molo, sio watoto wa Dar. Kitambo. Kwani pastor una Christmas ngapi mjini? Pastor una Christmas ngapi mjini? Yani makontawa tukuweke sawa, afu tunaomba. Pastor una Christmas ngapi mjini hapa? Una Christmas ngapi? Inaonekana Christmas ni tatizo. Yaani miaka fulani ya mji haujaizoea. Makontawa. Christmas ngapi? Kama 37 hivi. 37. Oi. Oi. Watoto wa mji hao. Wewe umetoka nini bwana, ule mji kasoro bahari, unajua hauna bahari, watu hawajadiba. Unajua kudiba baharini? Kuna tuaga nini mawenge fulani hivi, ukidibadiba baharini, ukiogelea ogelea, ukiogelea ogelea, ukiogelea ogelea pale baharini unatoa toa nuksi. Watu tumediba hapo Kawe Beach hapo, Kawe Beach hapo. Hapo. Kwa mzee Mwaipungu. Hapa kwa JK kajengewa na Magufuli na nyumba sijui nini ile Magufuli akampa rais nyumba ya JK. Pembeni Kawe Club. Watu tumediba pale kwenye samaki kwa mzee Mwaipungu. Sasa watu tumediba, tuna Krismasi 37. Afu mimi sasa ukiniambia kuhusu kanisa ndio nilitakiwa niwe mchungaji. Mimi nilikuwa naenda kanisani kila siku nikitoka shule. Kila siku naenda kanisani. Ushakuona mtu anaenda kanisani kila siku? Ndio mimi Restibula. Kila siku mnavyoona na huku nini nasali haijatokea barabarani. Yaani mimi huaga nasali tu toka mdogo. Kila siku naenda kanisani, nikitoka shule kanisani, nikitoka shule kanisani, nikitoka shule kanisani. Sasa nini Christmas ngapi baba pastor?
Kumekucha tena. Naona pasta naye anaendelea kuwachamba mazombi mnaojiita waumini kwamba ili kumjibu inatakiwa benki statement yako aione, ajue una hela kiasi gani, ili ajue anaongea na mtu gani. Ndio ile mnasemaga si maskini akinini, maskini akipata matako ulia mbwata, ndio ameshaanza kulia hivyo. Kwa hiyo sasa watu maskini hamtakiwi jamani, waumini maskini hamtakiwi. Muumini anatakiwa kanisani, peleke hela kwenye nyumba ya ibada, peleka hela, sio upeleke shida zako. Ukipeleka shida tunakuombea, lakini inatakiwa uache hela na uwape hela, wanunue magari mpaka wasahau na idadi, ili wapate kukusimanga vizuri. Saizi mtu anajikweza kwamba yeye ana hela, ana nini, anaendesha mashine, andishi gari, bwana, wana magari mpaka wanasahau idadi.
Lakini ni hawa hawa huwaga wanatuambia kwamba ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kufanya nini? Sasa tajiri ndo yeye. Kwa hiyo ina maana hata yeye ufalme wa mbinguni hawezi kuuona. Hizi huwaga tunapigwa. Unajua hizi dini tumepigwa. Lakini kuna wengine wamepigwa sana. Kwa sababu kuna watu wengine wanaingia kwenye nyumba ya ibada wanaacha viatu mlangoni ili waende wakafanye ibada vizuri kwa mujibu wa imani yao. Lakini kuna hao wengine upande wa pili wanaacha akili zao mlangoni, wanaingia kwenye nyumba ya ibada mule. Ndio maana unakutaga hata ukisinzia bahati mbaya unaweza ukapigwa makofi na hauna unaweza fanya. Hauna kitu unaweza ukafanya. Unapigwa makofi, utasimangwa mule, utaambiwa unajiuza ili ukanunue gesi, sijui yaani utaambiwa vitu vya hovyo kabisa, na wewe ulivyokuwa hovyo kwa sababu akili umeacha mlangoni, hamna kitu unaweza ukajibu mule, wewe ni humu. Makofi kila ipumba itakayoongelewa wewe ni wewe. Wanaambiwa watu kwamba wanajiuza wakauze gesi, watu mnapiga makofi. Jamani, nyinyi mmerogwa, nyinyi mazombi, mna shida gani? Hamwezi kuamka. Sasa benki statement zenu zinasomaje? Unaambiwa unatoka hapa unakodi Uber sijui, na ndio wengi waumini. Mkitoka kwenye hizo nyumba za ibada hususan kwa siku ya leo Jumapili, mkitoka hapo utakodi bodaboda, unaenda kuungua na exhaust huko, unaenda kuanguka huko wakati umetoka kumpelekea mtu hela. Na watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu, hao sio watumishi wa Mungu, ila wanajiita tu watumishi wa Mungu, kwamba wao hawahurumii hata maskini. Wewe na umaskini wako, lakini hela yako tunaitaka sisi kama watumishi wa Mungu. I say, kuna haja ya TRA kuanza kuingia kwenye haya manyumba haya kukusanya kodi, kwa sababu watu wanauza vitu mule. Bwana, wanauza mafuta, wanauza maji na nini, na risiti hawatoi, na TRA ipo kimya. Hili sio jambo zuri. Msiingie tu kwa mawinga, ingieni na huko. Mkainue haya mazombi jamani, haya mazombi. Eti I say.
Ujue kwa sababu gani mjadala huu wa kupuliza pumzi kwenye mtungi na gesi ikajaa umekuwa mkubwa kwa sababu gani? Watu wanajiuliza vitu viwili au vitatu tu. Jambo la kwanza, inawezekanaje uwe na kipato cha zaidi ya bilioni upate changamoto ndogo ambayo inahusu gesi ya shilingi 15,000, 25, 35, 50, alafu uingie kwenye maombi? Wakati huo tukumbuke tafsiri ya maombi ni kuomba msaada kwa kile kitu ambacho kinakutatiza. Msaada, yani changamoto nzito ndo tunamshirikisha Mungu. Mungu, hapa mimi siwezi. Kweli kabisa uingie kwenye katika maombi, Mungu mbage hizi imeisha. Sawa, maombi yametii. Malaika katoka kule kwenye katika mbingu kaja kakuwekea gesi ya wiki mbili. Umbali wa kutoka kule mbinguni mpaka huku duniani kilomita ngapi? Upewe gesi ya wiki mbili. Kumbukeni ile hadithi ile ya Jesus. Mikate ilikuwa ni miwili, samaki walikuwa watano. Alipofanya yale maombi walikuwa ni samaki wangapi? Akifanyaga muujiza unakuwaga muujiza kweli kweli, vitu fululu fululu, vitu ni mchele. Gesi ya wiki mbili amekuwa mchoyo kwa kiwango gani? Kwa hiyo watu ambao wanajaji, acheni wajaji. They are perfect, they are right to judge it. Mimi naomba ndo nipate gesi, wewe unajiuza ndo ununue gesi.
Hatimaye sasa pastor naye kaamua kujibu, mmemwandama sana na muujiza wake wa gesi. Sasa yeye amepuliza gesi, waumini tukabisha, tukaonekana kama vile tunamkejeli. Sasa amejibu. Yaani sisi anatuambia waumini sijui wanajiuza. Wewe unamkejeli na muujiza wake wa gesi, ukitoka hapo unaenda kwenye nyumba yako ya kupanga, mnajiuza ndo mnanunua gesi. Kweli mtumishi anayejiita mtumishi wa Mungu anaweza kaongea upumbavu kama huu? Ndio maana sisi waumini tunaitwa makondoo, yani akili hamna. Kondoo muda wote yuko makamasi. Laiti kama waumini wangekuwaga ni mbuzi, wangekuwa na akili, kwa sababu mbuzi ana akili mpaka ya kuvuka barabara. Lakini kondoo ni kama bata, lizembe, linazubaa, makamasi muda wote, lichafu, ndo kondoo. Na waumini ni kondoo, akili hawana. Kwa matusi yale Unioni mimi kwenye nyumba yako ya ibada. Haiwezekani utukane watu afu watu walivyokuwa waenda wazimu wenyewe. Humu. Humu. Si tumerogwa, sijui watu weusi sisi tumerogwa sisi. Yaani anatukana wanaomletea sadaka kwa sababu hao nao sema wana request bodaboda, sijui wana request Uber, wana request sijui nini. Wanaishi kwenye nyumba za kupanga, ndio wanaokufanya uishi mjini. Si uache kazi ukalime. Achana na hiyo kazi ya kuombea watu ukalime. Wewe ukitaka magari si unaona unapewa sijui other people they give me as a gift. Kwa nini usiombewe upate hayo magari? Watumishi ndio unawaombea. I say kwa hili bora hata ungekaa kimya. Yaani kuongea kama hivyo unazalilisha na watumishi wengine. Kumbe watumishi ndio mnavyotuonaga hivyo na ndio mnavyofanyaga hivyo. Mnajua kabisa mnatuhubiria vitu vya uongo. Hizo habari mnazotuhubiria hazipo, hakuna cha muujiza wala muujiza wa nyoko. Ovyo kabisa. Yaani unawasema wanaokuletea sadaka, unawasema. Wanaokuletea sadaka unawasema leo wanajiuza, sijui wanaishi nyumba za kupanga, sijui wanakodi, wana request, hawana usafiri kama ulivyokuwa nao wewe na usafiri wenu kama yadi. Yaani kweli bora ungekaa kimya mzee. Bora ungekaa kimya. Muongea pumba sana. Watu tulikuwa tunakuheshimu kumbe na wewe wahovyo tu. Eti mtumishi, mtumishi wa nani? Labda mtumishi sijui wa shetani, sijui mtumishi. Na nyinyi waumini mwege mna akili siku moja moja. Mnakuwa wapumbavu wapumbavu tu, vitu mnapelekwa pelekwa tu kama kondoo, sijui mmefungwa macho, sijui mmerogwa, masikio yameziba, mkizibuliwa wapi? Ndio maana mnaambiwa mnapanga, mnajiuza. Haya kajiuzeni, mpeleke sadaka huko. Pumbavu, mnashindwa kujenga nyumba zenu, mnaishia kupanga kama mlivyoambiwa ili mpeleke sadaka. Haya kapelekeni. Maana akili ya
Mtu kamnyang'anye Restibura simu. Naomba Restibura anyang'anye simu. Jamani mama, ulinena mara ya kwanza ukalalamika kumhusu Pastor Tony Kapola, tukasema basi. Lakini sasa unaona tumekuentertain, umekuwa mjinga zaidi. Mama, punguza mdomo wako, hata kwa kulalamika tumia hekima. Restibura, yani inaonesha kabisa, especially kwa live yako, nimetoka live yako. Mama, utumie hekima. Restibura nakwambia hautumii hekima. Maanake hata maandiko mwenyewe anasema touch not the anointed, usiguse mtumishi wa Mungu. As long as mtu amemchagua mtu. Hatujakataa Pastor PT akakosea, hatujakataa mama mchungaji, mama PT amekosea, lakini haifai kwa vyovyote vile, hata kufanyaje, mwachie mtu wa Mungu, Mungu wa deal naye. Hivyo ndo maandiko inasema, lakini kwa sababu huna hekima, unatafuta umaarufu, unatafuta umaarufu TikTok, unatafuta umaarufu huku kwa mtandao, hautumii hekima. Mama mtu mzima, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni imekuwa tu unamuimba PT, unamuimba PT, Pastor Tony Kapola A, Pastor Tony Kapola B. Hatujakataa Pastor Tony amekosea, hatujakataa mama, ila jipe shughuli, fanya mambo mengine. Tumekubali amekosea, lakini we nani? We nani mkosoe mtu wa Mungu? We nani? Unajua maisha ya nani? Maisha ya watu wangapi Pastor Tony Kapola amegeuza ama amegusa? Ndio ujinue huko na mhemko yako kumkosoa Pastor Tony Kapola. Yaani tumekubali mama, umelalamika ya kwanza tukasema kweli anafaa abadilike. Lakini we nani umkosoe mtumishi wa Mungu? Yaani acha niwaambie wanadamu, kuna kitu tunajisahau sana. Watumishi wa Mungu ni wanadamu kama wewe na mimi. Ni ile tu ni kibali cha Mungu amewachagua. Ni Mungu amekuchagua. Ni kama mimi Mungu, unajua Mungu anafanyaje? Mungu anatumia hata walevi kueneza injili. Mungu anatumia vipofu kueneza injili. Mungu anatumia watu hayawani kueneza injili yake. Mungu anatumia makahaba kueneza neno lake. Ndivyo Mungu alivyo. Sasa Pastor PT si mkamilifu. Kabla akuwe mtu wa Mungu ama akuwe man of God, is a human being like you and me. So hakosewi na upungufu. Upungufu wanao. Ni mwanadamu. In the end of the day ni mwana wa Adamu. He is still a human being. Ndio ni mtumishi lakini ni mwanadamu. Ole wako umgeuzie mu. Lakini nataka tu mniambie hapa mbele, mtaniambia. Unaona watu wa Mungu, jichunge sana.
Chunga sana kumkosoa mtu ambaye amechaguliwa na Mungu. Mungu ana deal na watu wake. Hiyo si kazi yako, si kazi yangu. Ulikuja mara ya kwanza ukasema Pastor PT ABCD hajatumia hekima, angehandle hivi hivi, na ni ukweli. Kuna time tunafanya vitu kiubinadamu, tunasahau Mungu ndani yetu, na hapo ndo makosa ya PT. Lakini sasa wewe ni nani? Wewe ni nani ukuwe umhukumu? Wewe ni nani? Wewe ni nani Restibura? Wewe ni nani Restibura umhukumu Pastor PT? Mama umeifanya imekuwa sasa tulia, tulia, tulia. Unatuchosha. Yaani mimi nakasirika sana nikipita FYP ni wewe na kuona tu Restibura, Restibura.
Vitabu vya Mungu vimewakemea sana nyie ambao mna watu wenye imani haba. Mmenisikitisha sana. Yaani kwa kweli mimi nimekasirika sana. Watu wanaongea vitu mpaka wanasema he. Watu wameenda kumbeza Pastor Tony kwa sababu ndogo tu ya kupuliza gesi. Watu wameenda kubeza kubeza, wengine mpaka wanafikia hatua wanasema kwamba hakuna mtumishi hapa. Wewe kwa nini msituulize sisi ambao tunamjua vizuri pastor? Kwa nini msituulize sisi? Hamna namba zetu. Kwa nini msitupigie mkatuuliza, jamani, eti ni kweli pastor alipuliza gesi? Kwa sababu swala la pastor kupuliza gesi ya kupikia wakapikia, umeona, ambalo wewe linakushangaza, sio mara yake ya kwanza kulifanya hili swala. Umeona? Kuna siku, ngoja niwape hii story. Hii ni true story. Hii ni true story kuhusu Pastor Tony nayemjua mimi. Kuna siku mimi nimeenda kuabudu pale. Iko ovyo. Sina chochote mfukoni, sina chochote nyumbani. Akaniona sura yangu ilivyo Tanganyika. Akaniambia, nini shida kijana? Nikamwambia pastor, huko nyumbani niko vibaya sana. Akaniambia twende. Tulivyofika kule nyumbani, akaniambia, nikamwambia kwamba hali kama unavyoiona hapa, hakuna umeme, hakuna gesi hapa, hakuna chakula, yani kifupi hakuna chochote. Pastor Tony akasimama na jicho la huruma, akaenda pale kwenye jiko, sababu kwa ni chumba kimoja kwa kina jiko tunaekaga kama hapa kwenye mlango hapa. Kainama pale Pastor Tony akapuliza gesi. Akapuliza gesi pale. Akaniambia hii itakusaidia huu mwaka. Alipotoka pale akaniambia sehemu yako ya kuweka chakula iko wapi? Nikamwonyesha kwenye kona, kuna vile vindoo mnavijua, vile vindoo tunawekaga vile kama mapacha kikubwa kinachofuatia kinachofuatia. Vile vindoo vinne vile vinakuwa vinauzwa jumla vyote vile. Ambao ukiingia unaweka sijui nini na nini. Nikamwonyesha vile. Akavipuliza vile. Vikawa tayari vikawa vime, alivyopuliza tu nikaona unga, nikaona maharage, nikaona mchele kwa huku juu. Mpaka tena vikawa vinasumbua hata kufunga vile vindoo. Mnavijua wenyewe vile vindoo vile vyeupe vile ambavyo ukiwa kwa nje unaona vitu vya ndani. Akanambia mita yako iko wapi? Nikamwambia mita iko ukitoka tu hapa, sababu sisi mita zetu ukitoka kwa hivi, yani iko ndani. Umeona? Na kila mpangaji pale kwa mita yake. Umeona? Akaipuliza ile mita. Hii ni miaka mitatu imepita. Wewe unakuja kushangaa leo swala la wao. Yaani kwa kweli imeniumiza sana. Imeniumiza sana. Sikulala. Sikulala. Oh, hakuna mchungaji hapo. Oh, hakuna mtumishi. Oh, mmetuona sisi ni makenge. Oh, si jamani, jamani, mnamjua mnayemwongelea. Hem, tuache bwana.
Hii post ni ya Wakristo. If you're Muslim, you can literally just scroll.
Yeah, thank you. So kumekuwa kuna clip ya Mama Pitiki trend mtandaoni kuhusiana na muujiza wa pasta, yani maanisha Pastor Tony kupuliza kwenye mtungi wa gesi na gesi ikawa imepatikana ya kutumika. Meanwhile ilikuwa imeisha kabisa. And out there watu wamekuwa wakipanic sana, yani wamekuwa wakihoji. I don't know, sijui niite ule ni ujinga. Well, I'm sorry kama nakosa maneno ya kuongea, lakini to me that sounds like a totally nonsense. Kama wewe umekurupukia ile clip, sijui ni for trend, yani haujawaza makuu ya Mungu na wewe ni Mkristo, you should question your faith. You should question your faith. What kind of Christian are you? Wewe ni Mkristo aina gani? Wewe ni Mkristo aina gani kama tendo la imani dogo kama lile wewe linakushangaza na kupigisha makelele mtandaoni and you're actually doubting? Are you doubting God? Ni Mungu gani unayemwabudu if you're doubting him? Like, what kind of God? Are you really Christian? Umeokolewa na yule Kristo? Or which Christ are we talking about? Because if you're Christian, we all know kwamba Mungu anafanya and he can do more than that. Yes, anafanya zaidi ya hivyo. Ni wewe tu umekaa hapo kazi kuangalia matrend, unashindwa kumwomba Mungu akupe muujiza wako. You should literally get on your feet. Mwambie Mungu, nipe muujiza wangu na mimi nisimame watu wanishangae duniani huko. But you are there. Unafurahia trend. Like unafurahia kumbeza Mungu for real, for real, for real. What kind of Christian are you? Jesus. I was shaken like, bora Waislamu waongee, hawamjui Mungu wetu. They don't know the kind of God we are serving. Hawajui yani ukuu wa Mungu. I'll just say that. Wewe unayemwita Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Now tell me, mambo ambayo Mungu amemfanyia Sara kipindi kile angefanyika kipindi hiki ingekuwaje? Mngeendelea kubeza? Vipi kuhusiana na yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12? Mngeendelea kubeza? What about mifupa ambayo iligeuka kuwa hai? Mngeendelea kubeza? Na pumzi ya uhai ambayo imemrudisha mtu kutoka wafu akaja kuwa hai, mngeendelea kubeza? You should really question your, yani you should really, yani I am sad, ninaongea kwa machungu. If you are Christian na ulibeza ile clip, you should really get on your feet. Uquestion imani yako, that's first, and second, get down on your face, muombe Mungu msamaha. In fact, you should pray Mungu akupe muujiza wako. As of me, I've taken that as imani. And guys, I'm telling you, I'll be right here kutestify kitu gani ambacho Mungu wa Janeti amekitenda. Sio Mungu wa Ibrahim, sio Mungu wa Isaac, Mungu wa Janeti, yes. Na nitapata muujiza. Chukulia tendo kama la imani, but you're out there. Eti mnamwambia pastor atoke aende sijui aje waonyeshe live live. And who told you kwamba imani inajaribiwa? Who told you Mungu anajaribiwa kwanza? Who told you? Eh? Mungu. Sasa kwa sababu nilifanya kule maelfu ya watu. Yesu alijaribiwa na shetani mara ngapi? How many times? Remind me, turudi kwenye Bible. How many times did Jesus bend to Satan's wishes? Did he? And why should PT abandon to your wishes? Kwa imani yako ambayo imepotoka. Who is your pastor, by the way? Get saved.